Watching News Desk and welcome back. Let's continue having you updated now. Days after President William Ruto incorporated even more opposition figures to his cabinet in a move seen as trying to solidify his hold on power amidst increasing criticism of his administration, a section of clerics has called on the nominated figures to serve all Kenyans and not the communities they come from now. Led by Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya Secretary General Bishop David Thagana, the clergyman noted with concern that while the cabinet has been reshuffled thrice, nothing tangible has been done for Kenyans in the last 2 years.
Tumeona rais ameteua baraza la tatu la mawaziri, na tunaona sasa ni wakati mzuri sana wa watu hawa ambao wameteuliwa viongozi waanze kufanyia Wakenya kazi. Hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa katika uongozi kwa miaka 2 na miezi kadhaa, na bado baraza la mawaziri limegeuzwa mara tatu. Huenda ikaonyesha kana kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawasawa katika hali ya kufanya kazi. Kwa hivyo sasa tunaamini kwa sababu ya wale wameteuliwa, sasa tuseme hii ifike ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. Na wale ambao wameteuliwa tungependa kuwakumbusha tu, tunajua wanajua, lakini vizuri tuwakumbushe kwamba kuna Wakenya wengi ambao wamehitimu, hata wengi zaidi ya wao. Kwa hivyo waingie katika hiyo ofisi wakijua wameteuliwa wafanyie Wakenya kazi.
Now let's talk about matters environment and specifically about waste now. Kiambu County Government, through the Department of Environment, Water and Natural Resources, have arrested two suspects in connection with discharging waste into